Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports, leo kunako Nyundo Sports ni mimi Linyi 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari kutoka engo tofauti tofauti za Tanzania. Kubwa zaidi ni juu ya habari ambayo imeweza kutufikia hivi punde na nachoweza kusini kwamba uweze kusubscribe channel yetu ili kupata habari kwa wasaa husika. Habari kuu ambayo imetufikia hivi sasa ni juu ya timu ya Simba Sports Club, Simba Wanalunyas, ambao siku ya jana walikuwa wanaidhimisha kilele cha siku ya wenye nchi ama Simba Day, ambako baada ya tafrija za takribani wiki nzima ama kwa siku 7 mfululizo zimeenda kutamatika jana kwa tukio kubwa ambalo limeweza kufaana sana. Tukio hilo ambalo liliambatana na burudani za kutosha zikiwemo za wasanii kutoka burudani tofauti tofauti, ikiwemo na mchezo ambao ulipigwa Power Dynamo dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Kitu ambacho kimeweza kunileta hapa leo hii sio tu mechi, ila ni vitu ambavyo vimeweza kujiri katika mechi hiyo. Kubwa zaidi ni juu ya striker machachari ama hatari zaidi wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Jean Othos Baleke pamoja na mwenzie MOSES PHIRI, wengi wakipendelea kumuita Generali ama General. Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwakumba wachezaji hao baada ya siku ya Simba jana ama siku ya wenye nchi ama Simba Day baada ya kutamatika? Ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri? Kaa nami hapa hapa Nyundo Sports, naweza kukuhabarisha kile ambacho kimeweza kujiri kwa uhakika zaidi, na hasa kama una swali lolote pia linaweza kujibiwa hivi hapa hapa Nyundo Sports. Taarifa tukianza na MOSES PHIRI ambaye ni General ambaye alikuwa ni kinara wa mabao msimu uliopita kwenye akimfuatia Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza magoli 17, nyuma yake akiwa MOSES PHIRI akiwa na magoli 10. Hapo ndipo ambako wengi wameshangazwa kwa nini MOSES PHIRI toka aweze kufikisha bao 10 hizo ameonekana hana mvuto tena kwa kocha Robertinho, na sio tu kocha Robertinho basi hata benchi la ufundi jipya ambalo limekuja hivi sasa linaonekana pia kama vile halivutiwi na uchezaji, ama kuna namna gani ambacho kimeweza kutokea juu ya MOSES PHIRI ambaye alikuwa tumaini kubwa la wana Msimbazi, wana Lunyas. Ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri kwake? Moja ya mtu wa karibu tuliweza kuwasiliana naye akatueleza ya kwamba MOSES PHIRI bado yuko fiti na hana majeraha ya aina yoyote, na alishapona majeraha yake toka msimu uliopita, alijumuika na wenzie kule kambini Uturuki, lakini inavyoonekana ama inavyosemekana ni kuwa kocha Robert Oliveira Robertinho ni kwamba objective zake zinaonekana hazipo ama muundo wa timu yake anaotaka ni hauendani na MOSES PHIRI ambaye anawekwa bench ama anaonekana kuto kumpendeza kocha kuliko ama ilivyo kwa Kibu Dennis aka Mkandaji. Kwenye mechi ya jana wengi walitaraji kumuona uwezekano mkubwa wa kurejea kwa MOSES PHIRI kutokana na namna ambavyo alivyomaliza msimu uliopita na majeraha. Pengine jana angeweza kucheza kwenye siku ya Simba Day ambako kila mchezaji alipaswa kupewa nafasi, lakini cha kustajabisha ukistaajabu ya Mama Dumbia basi utakutana na ya MOSES PHIRI ambaye yeye hata bonanza moja hajahusishwa kucheza ikiwemo siku ambayo kilele na wengi walionekana pia kumshangilia General, ikiwemo kuonyesha ishara ya salute. Hiki ndicho ambacho kinaonekana hivi sasa kinaimenya ama kinaitafuna Simba Sports Club. Je, kile alichozungumza Okwa ni sahihi ama si sahihi? Je, kile alichozungumza Okra pia ni sahihi ama si sahihi? Ama MOSES PHIRI ana kipi ambacho hakipo sahihi? Je, wewe kama mwana Msimbazi, mwana Lunyas, unaonaje swala zima la MOSES PHIRI kukalia benchi ndefu ama kuwekwa nje ya uwanja na nafasi yake kujaribiwa Kibu Dennis ambaye ameweza kuwasugulisha baadhi ya washambuliaji machachari, na pengine chaguo la pili kuonekana ni John Raphael Bocco badala ya kuwa Jean Othos Baleke naye kuonekana ni chaguo nambari 3.
Jean Othos Baleke akionekana pia ni chaguo nambari tatu la kocha Oliveira Robertinho ambaye ameamua kumfanya chaguo la kwanza kama Kibu Denga, Kibu Dennis mkandaji, na namba mbili chaguo lake ni kwenye upande wa forward pale center forward ni John Raphael Bocco the captain. Sasa hapa watu wameibua sintofahamu, wamemwambia endapo timu itafanya vibaya basi ana jukumu kubwa ama atashushiwa rungu zito sana kutokana na namna ambavyo ameamua kuichukulia timu hiyo ama kitu ambacho ameamua kukifanya sio sahihi kabisa, kwa maana kwamba ukiangalia mbali na Saido Ntibazonkiza, basi John Othos Baleke pamoja na MOSES PHIRI ndio ambao walikimbiza kwa mabao, kitu ambacho kimeweza kuibua wasiwasi sana kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wapenzi wa soka wa nchini Tanzania, special wale kutokea Simba Sports Club, kwamba nini kocha Robertinho pengine amefikiri ama ni aina gani ya mpira ambao kocha Robertinho anautaka kiasi kwamba MOSES PHIRI pamoja na Jean Othos Baleke kuwa machaguo mbadala ya Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco the captain. Baada ya mchezo wa jana watu waliibuka kumuuliza maswali mawili matatu kocha Robertinho kwa nini aliamua kumchezesha Kibu Dennis kama center forward na badala yake kumweza kumwacha nje MOSES PHIRI ambaye anaweza kucheza kwa ufasaha zaidi ya Kibu Dennis na pia John Othos Baleke kutokea substitute na badala yake John Raphael Bocco pia kuwepo ndani, kukosekana kwa MOSES PHIRI pamoja na Peter Banda kutokujaribiwa kwenye game hizo, inaonekana kwamba je, hawapo kwenye mipango yake ama ni kitu gani ambacho ameamua kuweza kukiimplement kwenye game hiyo, ama ni bonanza ambalo pengine halikuwahitaji watu wa aina hiyo, kwa maana tumeweza kushuhudia wachezaji wengi wengi, ikiwemo wachezaji asilimia kubwa wachezaji waliocheza msimu uliopita wameanza kwenye kikosi cha kwanza na walionyesha mchezo mzuri, na watu walitumaini kwamba MOSES PHIRI kwa muda ambao nje pengine angeliweza kurejea na msimu mpya huu na kuweza kufanya maajabu, pengine watu kumshuhudia kwa mara nyingine tena. Awali ya hapo iliripotiwa kwa MOSES PHIRI hana furaha na timu na aliomba kuondoka, na hiki mbona kama kinaonekana hivi sasa pengine alikuwa ni sahihi ama kipo sahihi. Je, wewe kama mwana Simba ama mwana soka mpenzi wa burudani la soka la Tanzania unazungumziaje swala zima la MOSES PHIRI kukalia benchi ama kocha Robertinho kutokuwa na matumizi rasmi ya MOSES PHIRI, ama unaiona wapi nafasi ya MOSES PHIRI, ama MOSES PHIRI hana nafasi ama bado ana nafasi ya kucheza Simba Sports Club? Drop comment yako hapo chini na tutaipitia moja kwa moja, na ili uweze kuacha drop comment yako hapo, mtazamo wako juu ya kile ambacho unaamini kupitia machaguo ambayo ameweza kuyafanya kocha Robertinho. Je, ni sahihi ama si sahihi? Chaguo la kwanza la center forward ni Kibu Dennis, namba mbili ni John Raphael Bocco, namba tatu ni Jean Othos Baleke na namba nne ni MOSES PHIRI. Je, wewe listi yako ikoje ama mtazamo wako uko vipi? Drop comment yako hapo, mamlaka husika zitapitia, ikiwemo viongozi kadha wa kadha wa Simba Sports Club pia watahusishwa kupitia na kuona ni kwa namna gani wataweza kuijenga timu yao pamoja na nanyi mashabiki, wapenzi na wanachama wa soka wa nchini Tanzania. Bana, mimi na sign out kama Linyi 169 kaka presenter. Shukran.